Na mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview. Nipo na moja kati ya mchambuzi ambaye anasumbua kwenye kiwanda cha entertainment, namzungumzia El Mando. So tutapiga story mbili tatu, na kuna story nyingi ambazo zimehappen kwenye kiwanda kizima cha kiburudani. Kuna kina Mbosso, kuna kina Diamond Platnumz, kina Bile Voba, wote tutabonga nao hapa na El Mando. El Mando, shwari?
Mambo vipi?
Tuko vizuri?
Wanyama kabisa.
Upoaji ni mwingi sana.
Naona mwanangu. Umezingatia.
Noma sana. Tukianzia moja kwa moja, moja kati ya story ambayo mpaka time hapa imemake headline na inasumbua sana ni kuhusiana na Baba Levo, Diamond pamoja na Mbosso. Na watu wanasema kwamba ukimwona Diamond mpaka kaandika kwenye kaandika ni katoka hadharani kazungumzia kuhusiana na kitu, ujue hiko kimemchoma sana. Inaonekana kwamba Diamond ameumizwa na kauli ambazo zimezungumzwa na Mbosso. Na nilisikiza kwenye recap yako jana ulisema kwamba kitu sahihi ambacho alitakiwa kufanya Mbosso ni kukaa kimya. Kwani Mbosso kuongea ilikuwa ni dhambi kumjibu Baba Levo?
Sikumaanisha kwamba angekaa kimya kumjibu Baba Levo. Unajua mtu anapokaa kimya waga ni jibu tosha kwamba usijihusishe, kwa sababu Mbosso mistake aliyoifanya, unajua unapopenda kuzungumza hujui uwasilishaji wako unakuwaje kwa siku hiyo, na hujui mtu ambaye unamwambia anapokeaje. Mbosso mistake ambayo alifanya, ndio maana mimi nilimshauri nyamaza, ni alioanzisha ugomvi si Baba Levo. Lakini kitu ambacho alienda kujibu ametumia wingi. Wingi akimaanisha anamuunganisha mpaka nani? Diamond. Ndio kitu ambacho nahisi, hata mimi nahisi, kwa sababu hatuna uhakika. Ndio kitu ambacho kimemkera Diamond kwamba anaposema Baba Levo, kwani tuna ugomvi wakuu wako wangapi?
Ndio.
Mshanielewa eh? Mbona kazi zenu akina nani?
Ndio.
Mshanielewa eh?
Yeah.
Na wakati wewe unabishana na Baba Levo, kwa ungemwambia tu Baba Levo, kwani wewe mimi na wewe tuna ugomvi baba? Mshanielewa?
Yeah.
Mbona mimi hatujai kuingiliana popote, sijai kuandikia nyimbo, sio mshikaji wangu, why unaniongelea? I think ile inge make sense hata kwa watu, hata kwa mashabiki. Ile yeye sasa, kwa sababu tunajua Baba Levo ni chawa wa Diamond. So unapomwambia Baba Levo kwa wingi, maana yake unamaanisha pia Diamond yumo. Na ndio maana hata point yake alimwambia Diamond, wewe ndio wa kumkanya Baba Levo. Sio umwambie alafu mnaenda kwenye comment mnachekeana. Simeshanielewa vizuri eh? Yaani katika vitu ambavyo mimi na uhakika kabisa ndio vimkera Diamond hivyo. Ndio maana mimi nilimshauri nikamwambia Mbosso, hii issue wewe ni underdog. Wewe ni mdogo. Maanake brand ya Diamond atakapoandika chochote kibaya kuhusu wewe, tayari kina athari kwako, sio kwa Diamond. Diamond ana brand yake alishajitengeneza, yuko pale. Mbosso bado anawahitaji. Mbosso bado ile kutengeneza ile fan base ya kuwa na royal kama mtu kama Diamond bado. So maana yake ni kwamba anatakiwa kufanya kazi sana apate mashabiki kama akina Diamond. So maana yake Mbosso anawategemea pia mashabiki wa Diamond kusupport muziki wake. So unapotengeneza conflict na mtu kama Diamond ambaye ana ukubwa, tayari wewe unapunguza watu ambao unatakiwa wakusupport. Na hata ukiangalia ngoma zake na EP amesupport na kila mtu, si ndio? Kwa sababu alikuwa hana noma na mtu. Ndio kitu ambacho nilizungumza. Na kingine pia nilizungumza kuhusu Baba Levo. Nikasema kwenye ile sakata mtu wa kulaumiwa ni Baba Levo. Kwa sababu nani alikuwa anajua kwamba Mbosso, Diamond kaandika nyimbo ya Mbosso? Si hakuna mtu alikuwa anajua. Kila mtu alikuwa kanyamaza. Why yeye alikuja kuraise? Alikuwa na maana gani? So wa kulaumiwa kwenye ile sakata ni Baba Levo. Ndio kachochea kila kitu mpaka ugomvi kutokea. Ndio vitu ambavyo nilivizungumza hivi.
Ndio. Sawa, lakini kwenye moja kati ya maneno ambayo aliyasema Diamond kupitia kwenye Insta story yake, alisema kwamba Mbosso ulikuja kipindi kile ambapo Rayvanny ametoka kwenye lebo ya WCB na ukasema kwamba nisifanye naye ngoma ile nitongoze na some stuff kama hizo. Ile kauli ni wazi kwamba kunaonekana kulikuwa na ugomvi kati ya Mbosso pamoja na Rayvanny, japokuwa watu hawakutaka kuweka wazi. So Diamond yeye kupitia ile kauli ambayo aliyoizungumza jana ameenda kuchochea ama ameenda kulifufua hilo bifu ambalo sisi mashabiki hatulijui na vitu kama hizo. Hili bifu kwa Mbosso lina impact gani?
Yaani kwanza niseme jambo moja. Diamond ametumia ile slogan ya kuua mende kwa nyundo. Yaani katumia silaha nzito sana kumpiga Mbosso. Kitu ambacho Mbosso hajaanzisha. Mbosso wakati anatoa EP yake alikuwa anamzungumzia positive Diamond. Hakuwahi kuonyesha sehemu ana ugomvi na Diamond, hakuwahi kumcrush, hakuwahi kumuongelea vibaya. Mpaka EP inatoka na watu wote tunaendelea kuvalia EP. Mbosso kila kitu kwenye interview anamwongelea positive way kabisa Diamond. I remember wakati anafanya listen party pale Mlimani, media ambayo ilikuwa partner wa kufanya coverage ya EP ya Mbosso ilikuwa ni Wasafi, si ndio? So maana yake ni kwamba walikuwa hawana mgogoro wote. Mbosso kafanya, huenda tu kafanya kosa dogo sana ambalo lisingetakiwa kutoa maneno yote yale. So before ya kusema Diamond kafufua beef na Rayvanny, kwanza lazima tuseme ukweli. Diamond hakutakiwa kutumia silaha ambayo kaitumia kwa Mbosso.
Yaani silaha ambayo Diamond angeitumia kwa Mbosso, kwangu mimi kama Elmando, angetakiwa kuitumia wakati wa Harmonize. Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye alimuongelea vibaya sana Diamond. Lakini Diamond hakutumia silaha yoyote, kakimya. Lakini Mbosso ambaye yani kosa dogo sana anatumia silaha kama zile, kwa sababu unajua unaua career ya mtu, eh?
Ndio. Yeah.
Kwa nini nasema unaua career ya mtu? Tayari sasa hivi watu wote wanajua kumbe ngoma zote kali za Mbosso Diamond kaandika. Si umeshaelewa?
Ndio.
Kumbe anachofanya Mbosso Diamond anahusika. Kwa tayari ile tunamdogosha Mbosso, tunampunguzia credibility kwamba kumsifa Mbosso anajua kuandika. Ah, wewe huyo Diamond kaandika ngoma zote zile rafiki yangu. Utasema tena Mbosso anajua kuandika? Si umeshaelewa? Kwa career ya mtu na uliovu na ndo athari ya kimuziki kwenye upande wa kibiashara, upande wa kila kitu. Si umeshaelewa vizuri? So, ukija kwenye upande wa Rayvanny, Diamond asingetakiwa kuandika yote hayo.
Ndio.
Angetakiwa kumkanya Mbosso. Yaani Mbosso sio level ya kupewa hivyo vitu vyote. Yaani kapewa mzigo mzito ambao mimi na uhakika kabisa haufai. Diamond amejidefend, lakini mimi na uhakika kabisa hata Diamond ana mapungufu mengi ambayo Mbosso leo akiamua kuongea na yeye, na yeye ataongea mapungufu yake mengi sana.
Ndio.
Sasa tukienda kwenye hiyo engo na wakati watu wanafanya biashara inakuwa haifai. Ndio maana nikasema Diamond angetakiwa kumjibu tu, angetumia tu kauli moja tu. Mbosso, usiseme hivyo. Kama wewe una ushahidi mimi sijahusika kwenye nyimbo, basi na wewe mimi si nimepost clip. Basi na wewe post clip tuone kama mimi sijahusika.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Angetumia tu kauli ndogo, au unasema mimi sijaandika hapa. Mbona mimi nimeandika 1 2 3? Tumeshaelewa? Kwani kuna ubaya ndugu yangu? Yaani just simple, lakini vitu walivyoenda kuvitumia ni silaha nzito sana kwa Mbosso. Ambavyo yani mimi sitaki kuzungumzia beef. Na ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka Diamond. Diamond kwanza kamgombanisha Mbosso na mashabiki wa WCB, hilo la kwanza.
Na Rayvanny. Ndio.
Alafu kaonyesha mashabiki wa Mbosso, Mbosso sio msanii mkali. So mimi namwandikia ngoma zake nyingi. Tatu, kaonyesha mashabiki wa Rayvanny, Mbosso sio mtu mzuri kwa sababu alikuwa ananikataza mimi kufanya kazi na msanii wenu.
Ndio.
Na pia kwa Rayvanny mwenyewe, Rayvanny hawezi kumheshimu tena Mbosso alivyokuwa anamheshimu nyuma. Tumeona dogo kumbe miisho huyo, eh? Sio unaelewa vizuri. Kwa ndio kitu ambacho Diamond kakitengeneza kwa Mbosso. Ndio maana nikasema ina athari kubwa sana, ina athari kibiashara, lakini pia ni crisis kwenye biashara ya Mbosso na kwenye career yake. Ni kitu kikubwa sana. Ndio maana nikasema silaha aliyoitumia Diamond kwa Mbosso, hiyo silaha angetakiwa kuitumia kwa Harmonize, kwa sababu issue ya Harmonize ilikuwa ni kubwa sana kuliko hii. Na ukiangalia Mbosso mwenyewe hakutaka kuleta mgogoro wote na Diamond, alikuwa kaka zake kimya tu, source yote ni Baba Levo. So why unakuja kumrushia Mbosso mzigo wote? Eh? Yaani inaonyesha kama ulikuwa unasubiri tu, yani dogo ajichanganye tu nimchape. You understand? Eh? Mpaka sitaki msamaha wako, kwani kafanya kosa gani kubwa?
Ndio.
Tumeshaelewa? Okay, yani tukiangalia ile speech ya Mbosso, kosa gani limefanyika kubwa Diamond kurusha silaha nzito kama hiyo? So ndio maana nikasema of course ndio maana watu wengi waga wanazuiliwa kuzungumza zungumza. Watu wakubwa, ma celebrity wakubwa duniani, mastaa wakubwa duniani, huwezi kuona wanaongeongea ovyo. Huwezi kuwakuta kwa sababu akizungumza kitu athari yake ni kubwa sana. Na ndio maana mastaa wengi waga hata kupitia Instagram zao huwa wanapost kitu bila kuweka caption, anapost tu anaacha. Kwa sababu chochote anachoandika star ni story. So maana yake ni kwamba ndio maana watu wengi waga wanahusisha sana uongozi. Msanii akaunti zake nyingi waga zina run, watu wengi wana run. Yaani yeye hatakiwi kurun account kwa sababu msanii atakapozungumza jambo ana uwezo wa kuathiri career yake yeye, au ana uwezo wa kufanya taharuki kwa mashabiki. Anaweza kaandika chochote ambacho kinaweza kumwathiri yeye kwenye career yake. So kwangu mimi isingetakiwa kabisa kuzungumza mambo yote hayo. Hiyo ni kwa upande wangu mimi.
Ndio. Sawa, uliposema hapo kuhusiana na Rayvanny, kuna vitu ambavyo vimenijia kichwani kidogo. Huenda Rayvanny mwenyewe huko alipo kama ulivyosema hapo awali kwamba sasa hivi inawezekana pia akawa amemshusha thamani Mbosso na vitu kama hizo kutokana na kauli ambazo alizozungumza Diamond. Lakini kuna maandiko, moja kati ya maandiko jana niliyapitia, watu wanasema kwamba Rayvanny huenda naye akawa na vitu vingi. Yeye kaamua kukaa kimya kwa sababu akivitoa kwa jamii inawezekana pia akamkuta kama aliwakuta wasanii wenzake, na ndio maana huenda mpaka time hapa ametoka kwenye label WCB, lakini bado anaendelea kufanya collab na Diamond Platnumz. Ukimya wa Rayvanny unatoa darasa pia kwa wasanii wengine ambao
Ngoja mimi niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho watu wengi hawajui. Diamond sasa hivi kwenye tasnia ya muziki na burudani kwa ujumla ni Godfather.
Ndio.
Tumeshaelewa? Yaani hicho tukubali tukatae. Diamond nani?
Godfather.
Godfather. Unaelewa maana Godfather? Yaani Godfather ni mtu ambaye ana channel kubwa ambayo ana uwezo wa kukumute sehemu fulani usiweze kufika sehemu lengo fulani. Godfather ni mtu ambaye ana connection kubwa sana, ana uwezo wa kukuunganishia wewe connection moja tu ukatoboa kwenye maisha yako.
Godfather ni mtu ambaye ameshikilia industry kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia industry ya muziki Tanzania, Diamond kashikilia kwa asilimia kubwa sana. Wasanii wote A-list, wasanii wa juu wote ambao wana numbers nyingi, wote wametoka kwenye mikono yake. Ukija kwenye upande wa media, anamiliki media, anamiliki lebo. So maana yake ni kwamba ni mtu ambaye kwa asilimia 30 au 20 kwenye industry nzima inamtegemea Diamond. Yaani hicho yani lazima tukubali. Kwa nini nasema asilimia 20 au 30? Diamond ana athari, ana impact kwenye game. Ndio maana ametengeneza wasanii leo wakubwa, Harmonize, Rayvanny, na ndio wasanii wenye numbers wenye nyingi. Yaani kumtoa Diamond anakuja Rayvanny, anakuja Harmonize, anakuja Zuchu, anakuja Mbosso. Sio, unaelewa? Hapo hujataja msanii mwingine yote. Wote wametoka kwenye mikono yake. Tayari ni mtu ambaye ana impact kwenye game. So maana yake ni kwamba siku akisema hivi vitu ajaribu kuwatoa wasanii wake wote kama ingewezekana, lakini hawa wasanii ambao mimi nimewakuza leo nataka niwaambie waache muziki. Nafunga lebo yangu, nafunga kile kitu ambacho kinahusika kwa game ya Bongo Flava itaathirika kwa asilimia kubwa sana. So Diamond ni Godfather. Umeshaelewa? Nakuja kwenye swali lako la Rayvanny. Rayvanny kukaa kimya. Hata ndio maana niliomba Mbosso kaa kimya kwa sababu mtu ambaye kakusaidia anajua kabisa. Wewe kuna mtu kakusaidia kwenye maisha yako? Yaani mtu ambaye kakusaidia wewe anajua kabisa wapi nitakata wewe usiende popote. Yaani he know very well. So Diamond anajua kabisa Mbosso huyu nitagusa sehemu fulani tutamuathiri kila kitu. The same kwa Rayvanny. Rayvanny aliamua kukaa kama kwa sababu ya ukubwa wa Diamond. Diamond anaweza akafanya chochote. Yaani wewe usifurukute kwenye hii game. Trust me. Hicho tu watu wengi hawataki kukubali. Na ndio maana Diamond anakuwa na power. Diamond ana power kwenye game, my brother. Kubali, kataa, iwe ndani iwe nje. Na ndio maana watu wengi waga wanamlalamikia Diamond, kwa nini wewe umetoboa, usichukue vijana wapeleke mbali na nini wasukume? Kwa nini wanamlaumu Diamond? Brother ana power. He can do anything. Na wewe ukaathirika kwenye game yako. Kwa mfano Mbosso tu. Karusha bomu ile. Lebo yake ndio lebo namba, yani mimi nasemaga ndio lebo katika lebo tatu Afrika, huwezi kuiondoa WCB. Mavin Record, Don Jazzy, ya Olamide pamoja na Diamond.
Ndio.
Ndio lebo kubwa. Sasa huyu mtu ana channel, my brother. Unapokuwa unabishana naye kuna sehemu tu atakudogosha kwa nguvu yake, fan base yake, ana uwezo wa kuongea kitu chochote ambacho kitaathiri game yako. So watu kama kina Rayvanny na watu wengine walivyoamua kukaa kimya kwa sababu wanajua huyu anaweza kaongea kauli moja kwa sababu anajua kanitoa wapi. Tumeshanielewa? Mimi nimekuleta huna hata ghetto. Yaani mimi ndio nakupangia na kununulia gari la kwanza. Baza utakuwa na power kunisumbua mimi. So mtu ambaye amekusaidia anajua mzizi gani mimi nikiukata blaza wewe ni popote. So ndio maana mimi nikasema angalia leo. Yaani Mbosso ataongea nini kwa hichi alichozungumza Diamond? Hiyo ni mfano mmoja tu tosha. Utasemaje? Umemsaidia Diamond kuandika? Diamond kawa mkubwa before wewe kufanya muziki. Utaongea nini kwamba umemsaidia nini? Kawa mkubwa kwa sababu wewe umekuwa mkubwa baada ya kwenda kwake, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe before ya kuja kwake, yeye alikuwa mkubwa tayari. Tayari yeye ana nguvu sana. Na ndio maana vitu vingine kwa mtu kama yule busara kunyamaza, huwezi kubishana na Diamond kaka. Sio kwamba watu wanamuogopa Diamond au wanamchukulia Diamond kama mtu fulani. Brother ana power na akaitengeneza kwa muda mrefu, lazima hicho tukubali. Kama huwezi, kama unataka kubalika, lazima kubali ukweli. Diamond ana power kwenye game, anaweza kufanya chochote na wewe huwezi kufanya chochote. Simshanielewa my brother. So ni better kaa kimya tu, huwezi kubishana naye. Inawezekana, ndio maana naambiwa yule ni mlezi, ndio kama mzazi. Inawezekana mzazi wako ana makosa sana kuliko wewe, lakini huwezi kukaa unaenda unamrekebisha baba yako. Brother, mimi nisingekujua hapo wewe usingezaliwa. Simshanielewa, huna nguvu ya kunikosoa mimi, lakini huenda na makosa kweli. Umeshanielewa? Ndio mzazi alivyokuwa na nguvu. The same kwa Diamond. Yaani singesema leo Mbosso mimi namleta kuja kumsaini, huenda Mbosso asingekuwa huyu. Wenzake wako wapi ambao walikuwa kule? Simeshanielewa. Alafu kingine kitu ambacho nataka kuongezea kuhusu swala la wivu. Mimi hiyo kitu nimekiona nimeshtuka sana. Huenda kuna kauli Mbosso aliitoa maybe labda Diamond anaona wivu na nini. Brother, mtu kama Diamond hawezi kuona wivu na mtu kama Mbosso. Simeshanielewa? Yaani kwa power. Kuna nyimbo za Diamond ambazo power, msanii ambao tunamtaja wimbo una viewers milioni 20. Milioni 20. Diamond ana nyimbo zina viewers ngapi?
Milioni 70, 90.
Sio 70, 200, 300 huko. Njoo Spotify, wimbo hauna hata milioni 1 Spotify. Simeshanielewa? Trend ambayo anaipata Mbosso ni kitu ambacho wanapata wasanii wengi sana, kina Jemelo ndio wamezipata, kina Marioo, kina Harmonize, kina Rayvanny, Diamond kashapata mara nyingi sana. So unapoangalia unakuwa na wivu wa nini? Ndio maana nikamwambia Mbosso, ukiongea kitu hujui mtu atapokeaje. Vitu vingine kaa kimya tu. Tumeshanielewa? You never know mtu atapokeaje, ata react vipi. Aya, ame react hivi kakuumbua, kakuvua nguo. Kwa sababu pale Diamond kamvua nguo, kam outshine. Yaani kamdhalilisha. Unajigamba. Na mimi ndo nilisema, mimi sinamuelewa sana Baba Levo.
Huenda wakati Power anafanya vizuri, Diamond alitoa tu kauli kwamba unajua ngoma inafanya vizuri. Wala labda walikuwa wamekaa tu wanapiga story tu kawaida. Unajua ngoma inafanya vizuri hii. Mimi nimehusika, unajua kuandika. Just story in positive way. Lakini Baba Levo kwa unajua anapenda umbea, anapenda kuonekana yeye anaumbwa vitu. Kaibeba, kwa mimi nilivyoelewa, kaibeba, kaileta mtandaoni. Wewe unajigamba ngoma kaandika Diamond hiyo. Lakini huenda Diamond aliongea tu story ya kawaida. Simeshanielewa? Hiyo ndio mistake ya Baba Levo alichoifanya. Na ndio maana Diamond akasema, Baba Levo, nitaanza kuogopa kukaa karibu na wewe. Kwa sababu huenda tunapozungumza mambo yetu unayabeba. Sisi tunaongea tu kama tunazungumza tu kama kawaida wanaume, wewe unapelekaje huko? Simeshanielewa? So mwisho wa siku lazima tuangalie nafasi. Umeshanielewa? Mimi na uhakika kabisa Mbosso wa juzi sio Mbosso wa leo kwa sababu ya kauli ya Diamond. Trust me. Alafu angalia anamwambia Diamond, bwana mimi nakuheshimu. Angalia kauli anayompa Diamond. Mimi sitaki heshima yenu. Nyie wasichana mkishatoka WCB mnaanza kutafuta bibifu bibifu tu. Understand brother? Yaani ni vitu ambavyo Diamond kazungumza too bad kwa ajili ya Mbosso, my brother. Yes.
Unamshauri kwa kauli ambayo umezungumza kuhusiana na Baba Levo, unamshauri Chibu ampunguze Baba Levo?
No. Kumpunguza ndo nini? Unajua nikwambie kitu moja, hata kama ukimpunguza mtu, yaani busara ya mtu ile ipo automatic. Hata kama ukipunguzwa ukifanya nini, unaweza ukapunguzwa sasa. Kwa sababu unaweza unajua siri nyingi za Diamond, ndio ukaenda kuziharibu kule. Kila siku unaharibu tu. Umeshaelewa? Yaani there is no way, ni yeye tu kutumia busara. Kupunguzwa ni nini? Si unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Sisi tunachukuliaga hivi vitu kwa sababu ni mastar, tunaona wanakosea sana. Hivi ni vitu hata wewe ukikaa na washikaji zako mnafanya. Wewe unaweza ukakaa mnamteta hata mshikaji wako, unajua fulani bwana kazingua. Sio, ni vitu vya kawaida ambavyo tunafanya, lakini sasa inategemeana na mtu ambaye mnapigana story, ana busara, anajielewa. So mwisho wa siku ni kujielewa kwa mtu tu, wala hakuna haja si kupunguzwa, sio kufanya nini. Mimi sioni kama kuna mantiki ya kupunguzwa. Ni Diamond yeye kutafuta mipaka. Umeshaelewa? Sio kumpunguza, mipaka tu. Kuna vitu unajua kabisa huyu siwezi kumshirikisha. Kuna vitu nitamshirikisha. Kutengeneza mipaka tu. Wao ambao inamtengenesha yeye kama CEO na mkurugenzi na mfanyakazi wake. Simple. Yeah.
Harmonize alitumia lisali moja kuzungumza airport mwaka ule wa 2021 kipindi kile alivyotoka kwenye tour yake ile. Na hizo dakika zote alitumia kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini hatukuwahi kuona reaction yoyote ile ambayo alizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na zile kauli zote ambazo alizungumza mule Harmonize ndani yake. Na sasa hivi Harmonize tunamuona walau kidogo ana ukubwa ule, anazungumzwa time hapa, analinganishwa na kina Rayvanny au kina Diamond wenyewe pia, sometime watu wanamchonganishaga chonganishaga na vitu kama hizo. Kuna comment moja niliona inasema kwamba kupitia kwenye hili la Mbosso litakuja kuwa kama la Harmonize, kwamba Mbosso atakuja kuwa mkubwa kama ambavyo Harmonize alivyokuwa mkubwa ndani yake. Unaona kwenye hili sakata, kwenye hili lilivyotokea, kuna ukubwa ambao unaenda kuona kwa Mbosso ku rise kama ambavyo ulivyokuwepo kwa Harmonize.
Upo, kuna probably kuna two side au two scenario. Upo au usiwepo. Upo kama msanii mwenyewe atajiongeza kutumia huu upepo, haupo kama hutajituma kufanya kazi. Yaani there is no way wewe eti mtu akuzungumze vibaya alafu umekaa tu umerelax unasema mimi nakuwa mkubwa. No way, lazima ufanye kazi. Hata Harmonize unamzungumzia leo. Of course kwenye celebrities, kwenye upande wa celebrities, no bad publicity. Hakuna kitu kibaya ambacho wewe kitakuathiri kimuziki ukizungumzwa vibaya. Tena kwenye hii mambo ya celebrities, unapozungumzwa vibaya ndo una get unazidi kupata fan, kwa sababu watu wengi kwanza wanakuonea huruma. Unaona kama Mbosso niliona jana watu wanajaribu kudiscuss. Mbosso mwenyewe jamani, si alikuwa anaumwa. So tayari kuna watu washaanza kutia huruma kwake, kumuonea huruma. Umeshaelewa? Kwa tayari anza kupata watu roho ambao huyu alikuwa anaumwa na nini tuko naye. You understand? So maana yake ni kwamba there is no bad publicity kwa mtu kama celebrity. Kwa hiyo of course itamkuza kama Mbosso, ataendelea kufanya kazi. Vitu kama kwa fan base ya Diamond, ukubwa wake, nimeona stories zimeandikwa karibia mataifa yote East Africa. Kenya wameandika, Uganda, Rwanda, Burundi, ile speech tu ya Diamond. So tayari watu tayari Mbosso wengi ambao walikuwa mfuatilia Mbosso wanaanza kumfuatilia. Na kwa nini wanabishana Diamond ni nani? Ana ukubwa gani? Kwa nini mpaka Diamond abishana naye? So tayari watu yani mpaka Diamond anakujibu wewe una kitu. Umeshaelewa? So ukubwa wa mtu unatokana na ile mentality ya watu tu kwamba kwani yani vuta picha leo. Yes. Labda Cristiano Ronaldo aje mtu Cristiano ndo the most famous people, yani ndio mtu maarufu zaidi duniani. Ronaldo aje labda mtagi labda mchezaji wa Tanzania aseme bana huyu mchezaji mimi namkubali brother. Yule mchezaji anakuwa next level kwa ukubwa wake. Ushanielewa? Huu ni nani mpaka Ronaldo anamkubali? So kwa the same kwa Diamond, kwa ukubwa wa Diamond lazima watu waanze kujiuliza Mbosso naye amefika level ya kubishana na Diamond. Kwa nini Diamond anamjibu?
Umeshanielewa? So yes, ukubwa unakuwa, lakini mpaka yeye atakapoamua kuwa mkubwa kwa kufanya kazi. Ukubwa hauwezi kuja kwa sababu Diamond akuzungumzia vibaya, umerelax, umefanya nini? So umeshanielewa? Yes, kwa namna nyingine kiki zinasaidia. Na nakuja kwenye swala la kuzungumzia, ni sawa na kufanya kiki tu. Ukifanya kiki ambazo zina faida kwenye game, unakuwa mkubwa, sio kwamba unaendelea kuwa mdogo, ila uendelee kufanya kazi pia.